Tumezungumza ya kutosha sana hapa.
Morning Express.
Sasa kwingineko bwana, unajua kule Morogoro napo kuishi matukio. Umetoka hili imekuja lile, kwenye hiki hiki ambacho umetoka kuzungumza, tuliyazungumza mara kadhaa huko nyuma, lakini upande wa afya na wenyewe umekutana na kitu ambako sasa mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Shaka Mdushaka bwana, yeye ameunda kamati kuchunguza chanzo cha kifo cha mjamzito kinachodaiwa kusababishwa na kucheleweshwa kwa huduma. Amechukua uamuzi huo bwana baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa Selemani Makuani ambaye amedai mke wake bwana aliyefahamika kwa jina la Zaituni Mayuga alipoteza maisha baada ya kucheleweshewa huduma huku akitakiwa kutoa shilingi 180,000 kujaza mafuta ya gari la wagonjwa litakalomsafirisha mkewe kwenda hospitali ya Mtakatifu Kizito.
Yani aliambiwa atoe hela ni mume wa mke aliyekuwa anajifungua.
Mume sasa yani yule mke wake si ndio yuko namna gani? Yeye akaambiwa bwana, toa hela hapa 180,000 mafuta ili huyu mkeo apeleke hospitali nyingine.
Ambao ndio utaratibu wao au ulikuwa ndio utaratibu wa siku hiyo.
Sasa hapa haijulikani kwa sababu kama unakumbuka kuna kauli ilitoka hakuna kuchangisha.
Ndio haijulikani. Hakuna, sio kauli tu, yani hiyo inajulikana kabisa hakuna.
Si unakumbuka? Hakuna kuchangia mafuta kwenye gari ya wagonjwa. Kumbuka ni waziri alitoa hiyo.
Kwa nini?
Na bungeni pia ilisisitizwa, sio?
Huu ni ugonjwa, yani ni changia changia hii.
Lakini waipo
Unaenda sasa kwenye ofisi za kata unataka kutoa print, unaambiwa sikiliza ka print kwa ajili ya karatasi.
na print mwenyewe pale.
Ha, jamani.
Sasa DC Shaka bwana ameunda kamati kuchunguza hicho kifo. Mjomba, tamani sema neno, hebu tumsikie lakini.
Sawa.
Kuunda kweli. Tukio lishatokea.
Lazima ujue chanzo kilikuwa ni nini. Inawezekana pia umedanganywa. Kama alifariki kwenye harakati za kawaida za kujifungua, huwezi jua.
Kweli.
Huwezi jua. Uchunguzi lazima.
Kuna kadhia ambayo imejitokeza hapa, kadhia ya mama ambaye anadaiwa ama tuhuma za mama ambaye anadaiwa kufariki kutokana na kucheleweshewa huduma na kupelekea kupoteza maisha na kiumbe kiliokuwa tumboni kunusurika. Ni jambo linalosikitisha sana, sababu sikuwa nimetarajia kwamba naweza nikakutana na taarifa kama hii. Sasa tumeshauriana, nadhani mmetuona, tumekuwa na kikao cha dharura cha kamati ya usalama ya wilaya. Tumeshauriana baada ya kusikiliza pande zote mbili, tumewasikiliza familia, tumesikiliza upande wa daktari, lakini kwa sababu mambo haya ndani yake ndio yale ambayo nimesema, ndani yake yanahusisha na masuala ya kitaaluma na kitaalamu. Tunaomba tuamini. Tumekubaliana tunaunda kamati maalum.
Morning Express.
Haya bana, kamati imeundwa kuchunguza zaidi kuhusiana na hilo, na ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita ule jamaa alikuwa analalamika kuhusiana na kifo cha mke wake iko. Na mimi tu kwa kweli mjomba, ifike wakati pia wahudumu rafiki yangu na nyie muwe mnauvaa ule uhusika. Mtu anapokuwa mjamzito na uchungu anausikia kwa sababu wewe tu ni hatari.
Huu ni ugonjwa mjomba. Huu ni ugonjwa. Hilo ni tatizo. Kana mama aliyojifungua afu waulize hususani kwenye hizi, achana na kule waliojifungulia kwenye hizi. Hiyo unanielewa, waliojifungulia hizi.
Hizi hapo nimekuelewa. Yaani hizi unamaanisha hizi. Si unanyoosha tu.
Hizi.
Hizi hapa za.
Waliojifungulia hizi.